Jumatatu leo.
Bwana ndio.
Ndio
Bwana Mwananchi gazeti hili bwana.
Mwananchi gazeti. Sasa mbona unaitaita tu bwana wewe?
Mwananchi sio wewe, Mwananchi gazeti.
Tunashtuka bwana, tunashituka sisi ambao tunaitwa Mwananchi, sisi tunashtuka bwana.
Mwananchi gazeti. Pole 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 pole.
Sema gazeti la Mwana wa Nchi.
Mwana wa nchi.
Ndio.
Wao wameandika habari kubwa kabisa hapa ikisomeka kifo cha utata ni kada wa Chadema anayedaiwa kutekwa akiwa kwenye basi au kotwa akiwa ameuawa Ununio. Mbowe ya laani CCM yatoa pole. Rais Samia aagiza uchunguzi wa haraka kufanyika, asema serikali anayoiongoza haitavumilia vitendo vya kikatili. Sawa eh? Kwenye habari picha ikionyesha mwili wa Ali Kibao ukiingizwa kwenye moja ya gari kwa ajili ya maandalizi kuelekea jana hiyo kuelekea kwake pale Dar es Salaam na baadaye kuelekea mkoani Tanga.
Ndio.
Sawa kwa ajili sasa ya kupumzisha. Lakini habari kubwa kifo cha utata, Mwananchi wameandika hivyo. Bwana, kutoka shamba la minazi hadi soko kuu la Kariakoo, habari ukurasa wa 5. Kutaka kufahamu imekuwaje, ndiyo hadi soko kuu la Kariakoo.
Shamba la minazi hadi soko kuu Kariakoo.
Ukurasa ni wa 5.
Au historia ya soko la Kariakoo. Kwa shamba la minazi alafu kaingia Kariakoo.
Inawezekana pia ama mkulima katoka kwenye shamba la minazi mpaka unaweza kufafanua katika namna nyingi, lakini utakufahamu nakala ya gazeti la Mwananchi, chukua tu alafu nenda ukurasa ule wa 5.
Yoyote ile yake. Nakala ipo ya gazeti la Mwana wa Nchi. Sawa.
Askofu Rweyongeza ataka manabii mitume wabanwe. Sawa eh? Askofu Rweyongeza ataka manabii mitume wabanwe, habari ukurasa wa 2 gazeti la Mwananchi. DPP atia mguu V8 la wahamiaji haramu. Sawa eh?
Okay.
Unalikumbuka vizuri eh?
Ndio, ndio.
Mwananchi pia wameweka taarifa hiyo muhimu ndani ya gazeti hilo. Bwana Majira wameandika mchungaji Msigwa Mbowe ni patashika, ni baada ya kulimwa notice ya siku 5 kuelekeza masharti aliyopewa, vinginevyo kuburuzwa kortini. Mwenyewe adai amepiga kwenye mshono, atamba kuianika mazito. Habari ukurasa wa 4.
Ndio.
Unajua toka ameondoka Mheshimiwa Msigwa ni kama wanasema jino kwa jino, vita ya jino kwa jino, na Mheshimiwa Mbowe amekuwa akimsakama kwa karibu kweli kweli. Sasa mara nyingi Mheshimiwa Mbowe kama unafuatilia hajibu. Sasa wakati huu kajibu kwa kutaka alipwe bilioni 5 kwa kudhalilishwa na kuambiwa mambo ambayo sio ya kweli.
Ndio. Sio ya kweli.
Vinginevyo basi Mheshimiwa Mbowe ataelekea mahakamani.
Mahakamani.
Inanikumbusha mambo mawili.
Kwa anatumia the defamation
Ndio.
ili kuweza kuona ile sheria inawezaje kahusika. Wana ukinipaka MJ taarifa za bwana Samuel Andrew yuko hivi alafu sio sahihi, kuna sheria yake ya masuala ya udhalilishaji.
Halafu sio sahihi. Unajua kuiunda hadhi yako huwa inachukua muda mrefu sana mwananchi.
Mrefu sana, lakini kuibomoa ulimi tu.
Lakini kuibomoa sekunde tu inabomoka, ulimi tu unabomoa kila kitu. Na inanikumbusha mambo mawili mwananchi.
Ndio
Taarifa hii inanikumbusha mambo mawili.
mawili. La kwanza
Moja, inanikumbusha kesi kati ya hayati kwa sasa Bernard
Kasmir Membe.
Membe dhidi ya, unamkumbuka Cyprian Musiba.
Ndio.
Unakumbuka eh? Na aliwahi kuongea, aliongea, alimsakama. Na hii baada na yeye kuondoka wakati ule alipoondoka kutoka Chama cha Mapinduzi kwenda ACT, akamsakama, mzee akaelekea mahakamani.
Kupitia kwenye printing zake zile.
Akatakiwa kulipa pesa za kutosha tu, mabilioni ya pesa. Mahakama ikaamuru, bwana unatakiwa kumlipa, unayozungumza hayana ushahidi.
Ndio.
Lakini wakati hilo linaendelea, bahati mbaya umauti ulikuwa umemfika Mheshimiwa Bernard Membe, na hatujui ile kesi mwendelezo wake mpaka leo iliishia wapi.
Inaishia wapi?
Jambo la pili,
Je? Na mimi iliniacha maswali mengi. Kuna siku nilikuwa napiga story na Gothard Mwingira, mwanasheria wetu.
ndio
Akanambia hizi kesi bwana huwaga inaendelea. Inaweza ikasimamiwa na mawakili wake aliyokuwa nao na familia ikapata haki yake.
ndio
Lakini ina wanaita nini kwa wenyewe wana majina yao kimombo kwenye sheria ni kwamba kuna muda wa
ndio wa kuifufua.
muda wake wa kuifufua. Kwa hiyo ukipita pia inakuwa expired. Kwa hiyo yule mshtakiwa ama yule mtu ambaye alikuwa anatuhumiwa anakuwa yuko huru.
Anakuwa uhuru.
Bwana. Kwa hiyo sasa sijui kama wanafamilia wanagundua hilo na walikuwepo pia mawakili wake.
Mi sijajua tena, au familia iliamua ikaamua
Lakini swali ambalo ulijiuliza wewe na mimi pia nilijiuliza hivyo, nikasema ikakaa tena, lakini kisheria ipo hivyo.
kimya.
Mzee mwenzangu.
Au familia ikaamua tu kusamehe, inawezekana pia heka heka zile na nini, kwa bwana
Sijui na lakini si unajua tena ushahidi unatakiwa wa kutosha pasina shaka yoyote.
shaka ndio.
Kwa hiyo akaona sasa tena kwanza
Mahakama ilishajiridhisha, ilikuwa ni jambo la kulipa tu.
okay.
Ilikuwa ni jambo la kulipa.
Kwa hiyo kama ni malipo basi ni kesi ya madai imegeuzwa kuwa na kesi ya madai ambapo lazima kama hukumu imekwisha kutolewa na maana wao ni kufuatilia.
Ilikuwa ni jambo la malipo tu. Kumbukumbu zangu pia zinanikumbusha jambo la pili.
Jambo la pili sasa.
Peter Msigwa mchungaji aliwahi kusimama ndani ya bunge akihutubia akiwa waziri kivuli, nafikiri wa mambo ya ndani bila shaka, kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, mambo ya ndani bila shaka, kama sio ya nje.
Ndio.
Kwenye hotuba yake mule ndani akamtaja moja ya kiongozi wa Chama cha Mapinduzi wa ngazi ya juu kabisa kwamba aliwahi kuhusika na biashara haramu ya nyara za serikali. Yule mheshimiwa akaenda mahakamani.
Ndio.
Ndugu bwana Msigwa akakutwa na hatia, bwana thibitisha. Ngoma ikagoma.
Ikagoma.
Akatakiwa kulipa fidia mabilioni ya fedha.
Ndio. Na kumbukumbu hiyo.
Au nakumbuka Akaishia kutoka mbele ya vyombo vya habari.
Vizuri. Mheshimiwa,
Akaishia kutoka mbele ya vyombo vya habari na kuomba msamaha.
vyombo vya habari.
Na sijui hili tena ikitokea basi itakuwa ni jambo lake la pili Mheshimiwa Msigwa. Na sijui tena ikitokea atatoka mbele ya vyombo vya habari tena kuomba msamaha, sijui. Kwa sababu safari anadaiwa bilioni 5. Gharama za udhalilishaji.
Hatari sana. Kwa hiyo mheshimiwa ambaye alikuwa anamsikiliza tu.
Anamsikiliza tu, anamtafutia engo tu.
Anakusanya tu data. Wewe zungumza.
Anasema hiki, anasema yes, anakusanya tu, anazungumza hiki, anakusanya. Sasa baada ya kuona ametosheka, ameridhika na makusanyo yake, bwana, sasa tunaweza tukaenda pamoja.
Hapa tayari nina na jambo liishe. Sawa.
Bwana, serikali yasema hakuna kukagua watumiaji wa mkaa majumbani, ukurasa wa pili. Lakini CCM yawapa pole Chadema, yataka jeshi la polisi kufanya uchunguzi. Lakini ukurasa huo wa 4, CCM kuboresha mazingira ufanyaji kazi Mererani. Dkt. Mpango aipa Wizara ya Mambo ya Ndani maelekezo, habari iko ukurasa huo wa 4. Lakini ukurasa huo wa 4, TBS yaandaa viwango vya akili mnemba. Sawa Ukurasa wa 4 huo huo ndani ya gazeti la Majira. Balozi Hamis, mkutano Focus umekuwa na mafanikio makubwa. Sawa
Ndio.
Si ndio
Sawa.
Sasa tuliweke pembeni Majira. Si ndio Majira.
Gazeti Majira linawekwa pembeni.
Jamvi la habari, tuokoe maisha kwa nishati safi ya kupikia, kauli ya Dr. Biteko. Azindua kampeni ya pika kijanja kuhamisha nishati safi ya kupikia. Aagiza Wizara ya Nishati kushirikiana na wadau kampeni ya nishati safi. Awaasa mama na babalishe kuacha kutumia nishati isiyo safi. Lakini kampeni inaitwa Pika Kijanja. Asi kwa maneno tuko vizuri.
Pika kijanja.
Pika Kijanja. Naona kwenye habari picha hapa alikuwa anagawa mitungi ya gesi
Niliona comment za Watanzania actually zina mantiki kubwa sana. Na kwenye ile jikoni ambapo mama wa taifa yupo anapika, Watanzania wameshuka pale comment zenye akili sana.
Ndio.
Wanamwambia lazima muangalie juu ya swala zima la gesi, bei yake. Lakini na wafikiaji wa Tanzania wakawa na mwendelezo, na tumekuwa tukizungumza mara nyingi sana hapa kwenye baraza.
Ndio. Mara nyingi sana tumezungumza hapa.
Hatuwezi tukasema kwamba sisi ndio vinara katika kipaumbele cha kutaka twende kwenye nishati safi ya kupikia, ili hali mambo yetu sio mazuri huko. Kwa hiyo kama swala ile ya ruzuku ambayo liliwahi kutajwa kwa namna moja ama nyingine lisije likafifishwa, liangaliwe vizuri sana.
Ndio. Kabisa.
Mimi mwenyewe unajua mtungi wangu mimi nikishikaga hivi mara moja mara mbili nikaona akili huwa inahama, akili huwa inahama.
Mbona kama unaniacha hivi Najua nianze kuhesabu nyekundu mbili alafu na ile mdogo wake awepo pale katulia pale.
Ubaya zaidi bwana. Zitafute na nyongeza yake yule awepo pale. So mchezo.
Ndio unampata yule tena wa kilo 6 sijui yule ndio unampata pale.
Ni wa kilo 6 pale.
Vinginevyo yule mwingine yule bwana ujipange vizuri.
Huyo jipange. Kwa hiyo kuna nusu ya Pesa yako ambayo unaipata maybe kwenye kipato chako unaihesabia katika masuala mazima ya upatikanaji wa nishati safi. Na matumizi yetu kama kawaida yale yale tu.
Yale yale.
Chemsha chai haraka, maji kidogo ya kuoga kwa sababu ya baridi.
Gesi inatumika kwa matumizi mepesi mepesi na yale ya haraka ambayo yanakufanya kama una jambo fulani hivi la haraka ndio utumie.
Nikitaka kande langu la kigogo lile la njugu lile.
Unatafuta nishati chafu iko wapi? Nishati chafu iko wapi?
Kuni ziko wapi? Tafuta tafuta gome ile kuni zile ndo zinahusika pale.
Ndio, chochea mule.
Do.
Basi tuhitimishe na Wamachinga. Rais Samia atoa agizo kifo cha kada Chadema, avitaka vyombo vya ulinzi na usalama kumpa taarifa za kina kuhusu tukio hilo la mauaji la mzee Kibao.
Sawa.
Asema Tanzania ni nchi ya kidemokrasia na kila raia ana haki ya kuishi na serikali anayoiongoza haiwezi kuvumilia vitendo vya kikatili. Mwili wa kada huyo wa Chadema kuzikwa leo Tanga.
Sawa.
CCM nayo yatuma salamu za pole kwa vigogo lakini viongozi Chadema. Habari kwa kina iko ukurasa wa 3.
Sawa. Taarifa hiyo.
Taarifa
Mpaka mkubwa wa nchi katoka na kuzungumza.
amezungumza, na tumesema hapa mapema, ukiona mkubwa wako amezungumza jambo na alikupa we mamlaka ya kulifanyia kazi,
Basi ni
hata Umu anaweza akamalizia.
elewa vizuri kweli.
Yani nikikwambia Umu, nenda ofisi ya waziri fulani pale Mtumba, kafanye kazi 1 2 3, alafu nikakuachia majukumu, nikiamini majukumu yako sasa yale utakwenda kutekeleza sawa sawa na kile ambacho
Nimekuamini. Bila kutaka usimamizi.